Naam, hujambo na karibu tena ndugu mpenzi mtazamaji, ni kupashe yale ambayo yanajiri nchini Tanzania katika nyanja za kisiasa. Samia Suluhu Hassan leo amewajibu upinzani ikiwemo Chadema na ACT Wazalendo baada ya vyama hivyo vikuu vya upinzani kupinga tume yake aliyojichagulia ya kuchunguza machafuko na mauaji ya Oktoba mnamo tarehe 29. Kabla nikujuze jibu hili la Samia Suluhu kwa Chadema, chukua sekunde yako moja, bonyeza alama like kisha bonyeza neno subscribe na alama ya kengele chini ya video hii. Mvutano wa kisiasa nchini Tanzania unaendelea kuongezeka kufuatia matukio tatanishi yaliyotokea wakati na baada ya uchaguzi mkuu wa Oktoba tarehe 29. Rais Samia Suluhu Hassan mchana wa leo, hata hivyo, amezungumza mbele ya wanahabari na wananchi wa Tanzania. Ameitetea vikali tume hiyo ya uchunguzi aliyoichagua, akisema ana imani kamili na weledi na uwezo wake, huku akiwajibu vikali vyama vya upinzani Chadema na ACT Wazalendo. Akizungumza katika Ikulu ya Dodoma mjini wakati wa uzinduzi rasmi wa tume hiyo, Rais Samia Suluhu leo alisema anaamini timu aliyoiteua ya uchunguzi ina weledi na uzoefu wa kutosha ili kubaini ukweli na kutoa mapendekezo yatakayosaidia taifa kusonga mbele, kinyume na wanavyodai vyama vya upinzani. Alisisitiza tena kwamba Tanzania lazima ianze uchunguzi wake ndani kabla ya kuangalia ya nje. Rais Samia Suluhu Hassan alisisitiza tena kwamba Tanzania lazima ianze kujichunguza ama uchunguzi wake ndani binafsi kabla ya kuangalia uchunguzi kutoka nje.
Sema.
Rais Samia Suluhu Hassan amesema kwamba ingawa upinzani unaitisha uchunguzi unaoongozwa na nchi za kigeni au za nje, lazima tume ya ndani iongoze mwanzo katika uchunguzi huo. Kulingana naye, uchunguzi unaofanywa na Watanzania wanaoelewa muktadha wa kisiasa wa taifa lao kiutamaduni na kitaasisi ni muhimu kabla ya timu zozote za nje kualikwa kushiriki katika uchunguzi huo. Haya ni matamshi ya Samia Suluhu kwa upinzani. Samia amesisitiza kuwa tume ya ndani haina maana ya kuchukua nafasi ya ushiriki wa kimataifa bali ni kuandaa msingi. Nikimnukuu, alisikika akisema, wenzetu wa upinzani wanaposema hawana imani na tume yoyote ya ndani na wanapendelea moja kwa moja Umoja wa Mataifa, AU au Umoja wa Ulaya, ninaheshimu maoni yao, Rais Samia alisema, lakini akaongezea, lakini nina imani kubwa na tume hii kwa utaalamu wao, uzoefu wao na uelewa wao wa mifumo yetu. Ninaamini matokeo mtakayoyatoa yatasaidia kuinua nchi hii ya Tanzania kutoka mahali hapa pagumu. Alifafanua zaidi kuwa hakatai wazo la uchunguzi wa kimataifa, lakini anasisitiza kwamba timu zozote za kigeni lazima zishirikiane na chombo cha ndani ambacho tayari kimeanza mchakato wa kutafuta ukweli kwa uchunguzi huo. Katika kila jambo ambalo limetokea, aliongezea, niliona ni bora kabla hatujapewa tume kutoka nje ya taifa, tunapaswa kuwa na tume yetu kwanza, ili timu za nje zikifika ziweze kuzungumza na wenzao ambao tayari wameanza kazi hiyo, Rais Samia Suluhu alisema kuwajibu upinzani. Samia Suluhu ameipa tume hiyo miezi mitatu tu kufanya uchunguzi wake wa awali. Pia alielezea maeneo 7 ya msingi ambayo timu lazima ishughulikie, akielezea kama muhimu kwa kuelewa mizizi ya shida. Maeneo hayo ni pamoja na kubainisha vichochezi halisi vya machafuko, kuchambua matakwa na motisha za vijana waliofurika mitaani na kutathmini iwapo baadhi ya kauli za upinzani kabla ya uchaguzi zilikuwa na uchochezi. Tume hiyo yake Samia Suluhu pia ina jukumu la kupitia upya uhusiano kati ya vyamaVyaSiasa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kuchunguza nafasi ya mashirika yasiyo ya kiserikali ya kimataifa na ya ndani wakati wa kipindi cha uchaguzi, na kubaini iwapo mbinu mbadala zingeweza kufuatwa badala ya maandamano, ghasia na matokeo ya uchomaji moto ambayo yalizuka na kushuhudiwa katika mikoa kadhaa. Vyama vya upinzani awali vimeikataa Tume ya Taifa ya Uchunguzi iliyoundwa na kuchaguliwa na Rais Samia Suluhu kwa hoja kuwa chombo hicho hakina uhuru na uaminifu. Tume hiyo iliundwa na Samia kuchunguza machafuko, ghasia na madai mengi yanayohusu mchakato wa uchaguzi na madai mengine makubwa ya mauaji, lakini uhalali wake tayari uko katikati ya mjadala mkali wa kitaifa ambao leo umemlazimu Samia Suluhu kujibu. Vyama vya Chadema na ACT Wazalendo awali vimeweka wazi kuidharau tume hiyo kwa madai kuwa baadhi ya wajumbe wake wanahusishwa na moja kwa moja na vurugu za kisiasa zilizotokea kabla na baada ya uchaguzi. Naibu mwenyekiti wa Chadema awali John Heche alidai haiwezekani kwa mtu anayetuhumiwa kufanya makosa kujichunguza na kutoa haki.
Kuwa.
Alitoa wito kwa timu ya kimataifa iliyo na vifaa vya kitaaluma kusimamia uchunguzi huo, akisisitiza kuwa ni chombo cha aina hiyo pekee kinachoweza kuhakikisha haki. Rais Samia alisema kazi ya tume hiyo aliyoichagua inapaswa kufichua sio tu kilichoharibika, bali pia kile ambacho kingefanywa kwa njia tofauti ili kuzuia kuvunjika kwa mawasiliano na uaminifu. Makundi ya upinzani hata hivyo yanasalia kusisitiza kwamba tume haiwezi kuaminiwa kutoa matokeo bila upendeleo. Wanasema kuwa muundo na mamlaka yake viliundwa bila kushauriana na washikadau na kufanya matokeo yake kuamuliwa kimbele. Pia wanahoji kwa nini watu wanaotuhumiwa kwa ukiukaji wa haki za binadamu ni sehemu ya chombo kinachotarajiwa kufanya uchunguzi huru. Mashirika ya kiraia yamechukua mtazamo wa tahadhari zaidi, yakihimiza mazungumzo kati ya serikali na upinzani ili kuepuka mgawanyiko zaidi. Mashirika kadhaa ya haki za binadamu yanasema kwamba wakati tume ya ndani ni kianzio cha kuridhisha, uwazi kamili na uangalizi wa nje hauwezi kujadiliwa. Wanasisitiza kuwa bila ushiriki wa kimataifa, matokeo yanaweza kukosa uhalali mbele ya umma. Wachambuzi wa masuala ya kisiasa Tanzania sasa wanaonya kwamba uaminifu wa uchunguzi huo utakuwa muhimu kwa utulivu wa nchi. Ikiwa tume itachukuliwa kuwa yenye upendeleo au haijakamilika, mvutano unaweza kuongezeka punde tu matokeo yake yatakapotolewa. Wachambuzi pia wanaona kuwa jinsi Tanzania inavyoshughulikia mgogoro huu inafuatiliwa kwa karibu na waangalizi wa kanda, hasa kutokana na kuongezeka kwa wasiwasi kuhusu kurudi nyuma kwa demokrasia katika baadhi ya maeneo ya Afrika Mashariki na Kusini. Kwa raia wa kawaida, hali hiyo imesababisha kutokuwa na uhakika na wasiwasi. Watanzania wengi wanasema wanataka ukweli tu kuhusu kile kilichotokea katika siku za machafuko katika uchaguzi. Wengine wanahofia kwamba kutoelewana kwa muda mrefu kati ya serikali na upinzani kunaweza kupunguza hali ya kitaifa na kuzidisha migawanyiko ya kisiasa. Tume hiyo inapoanza kazi, kulingana na Samia, taifa linabaki kugawanyika sasa hivi kati ya wale wanaoamini mbinu ya rais na wale wanaoamini kuwa suala hilo ni zito mno kuachiwa taasisi za ndani pekee. Jambo lililo wazi ni kwamba miezi mitatu ijayo itakuwa muhimu katika kujenga imani ya umma, utulivu wa kisiasa na simulizi pana kuhusu haki nchini Tanzania. Ripoti ya mwisho ya tume ishakamilika, inatarajiwa kuathiri mageuzi yajayo katika mchakato wa kisiasa, usimamizi wa uchaguzi na majibu ya migogoro. Lakini hadi wakati huo, Tanzania inasalia katika hali ya uangalizi, inasubiri kuona kama mchakato wa uchunguzi utafanya mabadiliko ya uponyaji wa kitaifa au kupanua mpasuko wa kisiasa zaidi. Mtazamaji, ni juze maoni yako kuhusiana na ripoti ya ujibu hili la Samia Suluhu kwa upinzani. Vile vile like video hii kisha subscribe, alafu gusa kiboksi hicho kwenye screen yako kitakuelekeza katika taarifa ama habari zetu zaidi.